Nimeshakuelewa kwamba una tatizo lako la kudhulumiwa, una share yako ambayo mlikubaliana miaka 14 iliyopita.
Basi asante sana, nashukuru.
Umezunguka kwa mawaziri wote waliofika pale, hawajakutatulia tatizo, wamehama wameenda kwenye wizara nyingine, tatizo lako halijamalizika. Hata waziri aliyepo sasa hivi ulimuona akiwa mwenyekiti wa kamati ya madini. Sasa amesikia ishu yako, nataka ishu yake yeye pamoja na kamati na tume ya madini waishughulikie ndani ya siku 30 kusudi badala ya mtu kukaa miaka 14 hakuna solution. Ni lazima majibu yapatikane, limalizike hii ishu, kama ameshindwa au ameshinda, amefanyaje, na haki itendeke. Mzee huyu aweza akahangaika, mnamsubiri mpaka afe kusudi share yote muipeleke, kwa sababu unaweza ukakuta hiyo share uliokuwa unawaona ndio wenye share.